Zimepita siku nyingi sana hamjasikia sauti ya Alex Guido Mvinge, na hii ni kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, lakini pia ni kutokana na vita binafsi ambayo ninapambana nayo na hawa jamaa wanaoitwa watu weupe, hawa wanaoitwa wazungu ambao wameamua kufunga kila kitu ambacho nilikuwa nikifanya nacho kazi, kwa maana ya kuondoa matangazo kwenye kila channels ambazo nilikuwa nafanya nazo kazi. Lakini kama haitoshi, wameenda mbali zaidi, wamezifuta baadhi ya channel pia ambazo nilikuwa nazimiliki, na hii yote ni kutokana tu na ukweli kwamba dunia ya sasa haihitaji sana watu ambao wanazungumza ukweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi anajaribu kufikiria ni jambo gani jipya ambalo ninaweza nikalifanya ili mwisho wa siku niendelee kuwa na ninyi kama wanafamilia. Aidha tunaweza tukakubaliana twende kule mjini Facebook pamoja na Instagram na huko TikTok, huko ndiko tuzungumze zaidi, pengine wanaweza wakatuelewa na tukaelewana. Lakini nimeona group letu lile bado lipo active sana. Asanteni sana kwa nguvu kubwa ambayo mnaendelea kuionyesha. Lakini dunia haijasimama. Kusimama kwa Alex Guido Mvinge hakukusimamisha dunia. Dunia imeendelea kuwa na matukio ya hapa na pale mazito na makubwa zaidi. Lakini leo tukio kubwa zaidi ambalo linajadiliwa ni uoga wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye kaamua kuwatoa chambo mawaziri wake pamoja na waandishi wa habari ili yeye aweze kunusuru uhai wake. Hii ni story ambayo nikasema mandugu zangu ni lazima tuweze kuishare mimi pamoja na nyie. Lakini ambaye ananipa support ya kutosha ni Bwana Abu Garage. Bwana Abu Garage yupo Dar es Salaam pale, ni moja kati ya mabingwa wa kutengeneza magari, kunyosha mabampa, kupaka rangi mpya. Yaani gari yako ukipeleka kwa Bwana Abu Garage inakuwa ni kama gari mpya kabisa. Unaweza hata wewe mwenyewe ukaisahau. Yaani wanafanya overall, lakini pia wanafanya kila aina ya matengenezo. Kama gari yako labda ilipata ajali na unaona ni kama gari fulani hivi ambayo sasa umeikatia tamaa, hapana, usikate tamaa. Yupo mtu mmoja anaitwa Abu Garage ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, na unaweza kumpigia simu sasa hivi 0716 764 450. Na uzuri wa Bwana Abu Garage ni kwamba anapatikana pale Sayansi Kijitonyama, Dar es Salaam. Lakini kama una gari liko sijui Mwanza, liko Shinyanga, lipo Katoro, lipo Kahama, lipo Geita, lipo Mara, liko Kigoma, liko sehemu yoyote ile, wewe wasiliana naye tu, na mwisho siku wataangalia namna gani ambavyo wanaweza wakakusaidia kufanya hiyo shughuli. Namba yake ni hiyo hapo, na ananipeleka moja kwa moja huko Middle East, kwa maana ya Mashariki ya Kati. Na nianze hapa na taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio pamoja na waziri wa hazina Scott Bessent ambao walitolewa chambo na rais wa Marekani Bwana Donald Trump na wakalazimika kubaki kwenye ndege ambayo ilitumika kama chambo wakati wakiondoka nchini Uturuki baada ya mkutano wa kilele wa NATO mwezi uliopita, huku rais wa Marekani Bwana Donald Trump akihamishwa kwa siri na kupandishwa kwenye ndege nyingine ndogo ya kijeshi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo Wamarekani walikuwa hawataki ziwe public, lakini mwisho wa siku dunia hii ishakuwa ndogo sana. Sasa mmoja wa maafisa wa Marekani anasema kuna tukio ambalo lilitokea. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alikwenda pale Ankara, Uturuki, na alikwenda kwa ajili ya kushiriki ule mkutano wa kilele wa NATO, ambapo pamoja na mambo mengine walikuwa wanajadili namna gani ambavyo wanaweza wakaipiga tanji, namna gani ambavyo wanaweza wakaizuia Iran isiendelee kuwa na ukali waliokuwa nao, na mijadala mingi sana iliendelea kule, na wakafikia hatua wakasema sasa kuna kila sababu ya wao kuunganisha nguvu kuona namna gani ambavyo wataizuia hiyo Iran, maana mipango yote ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma wamekuta imefeli. Kuangusha regime ya Iran ndio waliangusha, lakini hawakufanikiwa kuibadili, na bado Iran ikaonekana iko strong zaidi. Kwa likawa ni jambo fulani ambalo linawachachafya sana hao wa Marekani pamoja na washirika wao. Sasa ni kwamba kutokana na unyeti wa taarifa hii ambayo ilifanywa ni kwamba kulikuwa kuna hiyo safari ya rais wa Marekani na ndege ambayo ilimbeba Bessent pamoja na Rubio ilitumika kupotosha au ilitumika kuhadaa ulimwengu ili Iran wasishambulie hiyo Marekani au kumshambulia rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Ilikaaje? Kulikuwa kuna mpango ambao wa Iran walikuwa wameuandaa.
na walijua kabisa ndege ambayo anaitumia rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ile ndege ni Air Force One ambayo ina rangi fulani hivi ya samawati, na hiyo ndege ndiyo ambayo aliondoka nayo rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Lakini kabla ya tukio hilo ni kwamba Wairan walifahamu kwamba rais wa Marekani Donald Trump atatumia ndege fulani kuondoka kutoka pale Uturuki wakati alipo ametembelea mkutano wa viongozi wa NATO huko Ankara, na alikuwa ametumia ndege ya kifahari nyekundu ambayo ina rangi nyekundu, nyeupe na bluu ambayo alipewa na Qatar kama zawadi, na baadaye hiyo ndege ikawa imefanyiwa maboresho kwa ajili ya matumizi ya rais. Kwa hiyo Wairan baada ya kugundua kwamba rais wa Marekani Donald Trump ataitumia ndege hiyo, basi wakaset on target kwamba sasa rais wa Marekani Donald Trump ndo atakuwa amefika mwisho wake pale, kwa maana alikuwa amepanga mpango wa shambulizi kali sana ili kuiharibu hiyo ndege. Na rais wa Marekani, nadhani intelijensia ya Marekani ikawa imegundua kwamba target imewekwa kwenye ndege ambayo ataitumia, kwa maana hiyo ndege ambayo ilipewa na raia au ilipewa na serikali ya kule Qatar. Kwa kilichotokea, intelijensia ya Marekani ikazuia rais wa Marekani asipande ndege hiyo, na badala yake kwenye ndege hiyo wakaonekana wanaopanda kwenye hiyo ndege ambayo ilipewa kama hiyo ni Air Force One ambayo walipewa na hiyo Qatar, akaonekana anapanda mle ndani Bessent, akaonekana anapanda Marco Rubio, lakini wakapanda pia waandishi wa habari. Kwa hiyo automatically ikawa Wairan wanafahamu kwamba ndani ya ndege hiyo kuna rais wa Marekani pia, kwa sababu unajua ukimchukua labda ikitokea rais wa Marekani amepata matatizo au na makamu wa rais wamepata matatizo yote, maanake watu ambao wanaweza wakashika mamlaka ya Marekani, unamwona huyo waziri Bessent pamoja na huyo Marco Rubio. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba rais wa Marekani alibadilishiwa ndege kwa siri na alipelekwa kwa ndege nyingine kwa kutumia gari la kusafirisha chakula, huku waandishi wa habari na baadhi ya wafanyakazi wa ikulu wakiongozwa kuamini kwamba walikuwa wanasafiri kwenye ndege ambayo alikuwemo rais. Yani baada ya mission kuonekana imekuwa tough, intelligence ya Marekani wakasema hapa tunaweza tukapoteza vitu vingi, basi wakalazimika sasa kutafuta gari ambayo yani ni unexpected car kumsafirisha kiongozi mkubwa kama rais wa Marekani. Wakatumia gari ambayo inasafirisha chakula, inasafirisha maunga nini. Kwa mfano mnaonaga yale magari kama yale ya McDonald's yale. Kwa hiyo ndo aina ya gari ambalo rais wa Marekani alisafiri nalo, na wakawa sasa wamemuingiza kwenye hiyo ndege nyingine. Na lengo lilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni juhudi za kumlinda rais wa Marekani dhidi ya kile ambacho kilielezwa kama njama ya uwezekano wa kuuawa ambayo ilikuwa imetengenezwa na hao wa Iran. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba maafisa wa ujasusi wa Marekani walikuwa wamepokea taarifa kuhusu uwezekano wa shambulio dhidi ya Trump au ndege yake, na taarifa hizo zilisababisha kuimarishwa sasa kwa hatua za kiusalama pamoja na uamuzi wa kutotumia ndege mpya ambayo ilitolewa na Qatar katika sehemu ya kwanza ya safari ya Trump kutoka Ankara kuelekea huko nchini Marekani. Na Trump mwenyewe baadaye akathibitisha kwamba alihamishwa kutoka kwenye ndege ambayo ilitarajiwa kuitumia, na alizungumza akasema kwamba uamuzi ambao ulifanywa na huduma ya siri ya Marekani, kwa maana ile Secret Service pamoja na jeshi la Marekani. Trump akasema hivi, ni uamuzi wa Secret Service, mimi hufuata wanachotaka nifanye. Walisema niende kwenye safari nyingine, ndege nyingine yenye usalama sawa, na nikafanya walichokuwa wameniambia. Akazungumza hivyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Rubio na Bessent nimewambia ni miongoni mwa viongozi muhimu zaidi katika utawala wa Trump, na wao kimsingi ni watu ambao wanawekwa kwenye ile top layer ya orodha ya watu ambao wanaweza wakamrithi rais iwapo rais na makamu wa rais watashindwa kuendelea kutekeleza majukumu yao pale nchini Marekani. Na katiba ya Marekani inavyosema sasa, inasema waziri wa mambo ya nje na yule waziri wa hazina wao yani huwa wanamfuata makamu wa rais pamoja na viongozi wa ngazi ya juu wa bunge katika ule mpangilio wa nani ambaye atamrithi rais. Na kwa mujibu wa maafisa Afisa mmoja ambaye yeye hajataka jina lake liwe publicly anasema hatua ambazo zilichukuliwa zilikuwa ni za kiusalama kwa rais na zilikuwa ni kubwa kuliko zozote zile ambazo zimetolewa kwa mawaziri, hata viongozi wakuu wa baraza la mawaziri. Na ifahamike, rais wa Marekani Donald Trump sio mara ya kwanza kunusurika kwenye majaribio. Mtakumbuka kuna jaribio fulani alinusurika kuuawa akiwa kwenye kampeni zake na akapigwa shaba, kwa maana akapigwa risasi sikioni pale. Lakini pia mtakumbuka akiwa pale nyumbani kwake pale kwenye ule uwanja wa golf, kuna mwamba mmoja naye pia alijitokeza akataka kumkill kabisa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kwa hiyo hiki ambacho kimefanywa kinaonekana kabisa la rais wa Marekani as we speak ni kwamba usalama wake ni big zero, jambo ambalo linamfanya sasa aendelee kuongeza ulinzi mkubwa zaidi. Na niwape bonus. Juzi rais wa Marekani ameanza kutengeneza mchezo fulani ambao unaanza kuonekana ni kama anatengeneza mazingira ya kuomba tena awamu nyingine ya tatu ya kuliongoza taifa hilo ile mwaka 2028. Kwa nini nazungumza hivi? Rais wa Marekani mnakumbuka ameingia madarakani 2024, man, na anatakiwa kuondoka madarakani mwaka 2028 kwa mujibu wa katiba Marekani. Amekaa madarakani, atakuwa ameshakaa madarakani miaka 4 na atakuwa ameongoza muhula wa pili wa urais. Sasa anasema hivi, anatamani kuomba muhula mwingine wa urais mwaka 2028. Mnajua sababu ni nini? Sababu ni kwamba anasema wa Iran yani anataka ahakikishe ameidhoofisha Iran au ameisambaratisha kabisa Iran, na ndio maana anasema anahofia kama ataingia rais mwingine anaweza asije aendeleze pale ambapo yeye tayari amekwisha kupaanza, jambo ambalo litamletea ugumu sana kwamba kile ambacho walikuwa wanakifanya back then kilikuwa hakina maana yoyote. Sasa majibu ya Wairani wanachosema, Wairani wanasema hivi, we are ready to prolong a war hata miaka mingine 5, 10 zaidi, ila tunataka Marekani ajue namna ambavyo sisi tulijiandaa na namna ambavyo tunaweza tukapambana for so long. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Wairan. Hii story ya Wairan nitakuja kuwaletea, achana na hii taarifa ambayo nimewaletea. Kubwa zaidi ambayo nilikuwa naletea hapa sasa hivi ilikuwa ni historia ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Na Wairan wenyewe jana, kwa watu ambao walikuwa wapo kwenye grupu watakuta kuna kitu nilikuwa nimewaandikia jana kwenye group kinaitwa Road dash 3. Niliwaandikia jana kwenye group. Most of them inawezekana watakuwa walikuwa hawajanielewa, lakini Wairan wametuletea war machine nyingine ambayo hiyo ndio tunaita ni Road dash 3 ambayo ni silaha ya Marekani, ni silaha ya Iran ambayo ni long range na intercontinental capability ballistic missile ambayo imetangazwa na Wairan katikati ya haya mamigogoro ambayo yanaendelea as we speak. Na yenyewe hiyo na yenyewe nitakuja niwaletee kwa sababu ni moja kati ya silaha ambayo pia nimeona inasumbua sana wa Marekani. Ni kwamba hiyo yenyewe ina uwezo mkubwa sana, yani kwamba unaweza ukafanya shambulizi kutoka pale Middle East na moja kwa moja ikaenda hadi pale White House au ikaenda mpaka Washington, ikaenda eneo lolote lile ambalo lipo pale Marekani. Sasa na yenyewe hiyo nimeona ni moja kati ya strategic weapon ambayo sasa hivi Wamarekani wenyewe wanaijadili, hawajui walikuwa wapi, na hiyo yenyewe inaanza down, inaanzia chini na inaweza ikatoka kwa maana ya chini labda ya bahari, inaweza ikatoka labda chini ya maandaki na ikaleta madhara mbalimbali kwenye eneo ambalo wao wanakuwa wametarget. Hii ni story nyingine ambayo na yenyewe pia nitawaletea. Sasa hivi nitakuwa ninakuja angalau tuwe tunaonana mara mbili mbili, lakini mwisho wa siku tutakuja kufanya decision moja tu tujue tunataka tupate taarifa za Alex Guido Mvinge kupitia chanzo kipi. Kama tunataka tupate kupitia Facebook, it's okay. Kama tunataka tupate kupitia Instagram, kama mtataka tupate kupitia TikTok, wherever, mimi nitafanya hivyo, lakini tunaona safari ya hawa ndugu zetu wanaoitwa YouTube tunaiona ni kama imekuwa ni safari ambayo ina makandokando mengi zaidi. Kikubwa zaidi, nawaomba radhi for being silence kwa muda mrefu zaidi, lakini it wasn't my plan to do that. Nilikuwa ninatamani sana angalau mjue mbilinge mbilinge ambazo zimetokea hapo katikati, lakini zilikuwa ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu. My name is Alex Guido Mvinge. Niliwamisi sana wazee wangu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.